Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio niweze kukumegea yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Hatua za gavana wa kaunti ya Nairobi Mr. Johnson Sakaja kujiondoa kama shahidi ambaye alikuwa anaenda kutoa ushuhuda ama ushahidi ili Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. Hatua zile zimeweza kuwashangaza Wakenya. Johnson Sakaja wiki moja ambayo iliweza kupita aliandikia bunge la kitaifa barua kwamba awepo mmoja wa mashahidi watakaotoa ushuhuda kwenye bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti kwamba Rigathi Gachagua anaeneza ukabila katika taifa letu la Kenya. Na kipindi ambapo bunge la seneti lilianza kusikiliza hoja ya kumbandua mamlakani Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2024, Sakaja alikuwa anasubiriwa kufika kwenye bunge la seneti kutoa ushahidi wake jinsi ambavyo anahisi naibu rais Rigathi Gachagua mwenye anakabiliwa na mswada wa kumuondoa mamlakani anavyochochea ukabila katika taifa letu la Kenya. Kumbuka kwamba wapenzi watazamaji, Johnson Sakaja aliweza kumlaumu Rigathi Gachagua kwa kuweza kuchochea ukabila katika kaunti ya Nairobi, kwa kile ambacho Sakaja aliweza kusema kwamba Gachagua amekuwa akipingana na maamuzi yake ambayo anafanya katika kaunti ya Nairobi. Mfano, Sakaja aliweza kumlaumu Rigathi Gachagua kwamba mnamo mwaka 2023 aliamua kuhamisha kituo cha mabasi katika kaunti ya Nairobi, ila Gachagua akaweza kupingana nalo, akamwambia kwamba kabla hujaweza kuhamisha kituo cha mabasi nenda, ama kituo cha matatu nenda ukafanye kitu ambacho kinaitwa public participation, ukakusanye maoni kutoka kwa wale wafanyabiashara wa matatu, waulize wanataka waende wapi. So kulingana na hiyo, Sakaja akasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anatatiza utendakazi wa kaunti ya Nairobi. Vilevile juzi mwezi wa Septemba, mwezi wa 9, tuliweza kuona Sakaja aliamuru wafanyabiashara wa Marikiti Market wahame, vibanda vyao viliweza kubomolewa. Tukaona Gachagua akaweza kuandikia ama akamwandikia waraka Sakaja na kumuomba kwamba afanye mazungumzo kwanza na wale wafanyabiashara, wachuuzi, mama mboga, kabla hajaweza kuwahamisha, waelewane ni wapi ambapo wanaonelea ni kuzuri wapelekwe pale. So kutokana na hayo, Sakaja alikuwa amefikisha affidavit, yaani ushahidi kueleza kwamba Gachagua amekuwa akirejesha nyuma hatua zake za kutaka kustawisha mji wa Nairobi. So Sakaja akapewa muda wake afike kwenye bunge la seneti kuweza kujibu maswali. Lakini siku ya Jumatano Sakaja aliweza kutoweka. Jinsi ambavyo ninakueleza, wakili wake naibu rais Ndegwa Njiru aliweza kueleza kwamba Sakaja ameweza kutoweka na alikuwa anapaswa kufika Alikuwa anapaswa kufika kwenye bunge la Seneti akajibu maswali. Na Sakaja alikuwa ni miongoni mwa washuhuda ambao walikuwa wanaenda kutoa ushuhuda ili Rigathi Gachagua ang'olewe mamlakani. Mwingine yule ambaye alikuwa anaenda kutoa ushuhuda ni Monica Juma, secretary to the cabinet, na yeye alikuwa anaenda kutoa ushuhuda kwamba Rigathi Gachagua ameweza kutatiza utendakazi wa serikali ya Bwana Ruto, kwa sababu Gachagua kipindi kimoja alikuwa kwenye kamati ya mawaziri, wakaelewana kwamba kuna wale wananchi ambao wanaishi kando kando ya mto Nairobi, riparian land, wahamishwe kutoka pale ndiposa manyumba yao yabomolewe, serikali ijenge nyumba za kisasa mahala ambapo watakuja kuishi. Gachagua akapingana nalo, akamwambia Rais Ruto afanye kikao na wananchi kwanza kabla ya kuweza kubomoa zile nyumba. So serikali inasema kwamba Gachagua alikuwa anatatiza utendakazi wa serikali kwa kuweza kupingana na hilo. Lakini sasa mazungumzo yetu tunataka kuweza kuangazia Sakaja kwa kuweza kujiondoa, kwa sababu tunaambiwa kwamba aliweza kujiondoa na hatafika bungeni kwenye kesi inamkabili Rigathi Gachagua. Katika kanda hii ninaomba tuweze kuangalia sababu nne kuu ambazo ziliweza kuchochea Johnson Sakaja kuweza kujiondoa kwenye ile kesi ama kwenye ule mswada ambao unamkabili Rigathi Gachagua kwenye bunge la Seneti, mswada wa kutaka kung'olewa mamlakani, kwa vile ambavyo Mwengi Mutuse yule ambaye aliweza kuwasilisha mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwenye bunge la kitaifa alivyoweza kueleza kwamba Gachagua amekuwa akitatiza utendakazi wa serikali kuu pamoja na utendakazi wa serikali za kaunti. Kabla hatujaweza kuangazia hizo sababu, wapenzi watazamaji, wacha tuniweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba endapo unatupata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu bila kupoteza wakati. Wacha tuniweze kukuomba hivi mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, wacha niweze kukueleza sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ambayo ninahisi kwamba iliweza kumsukuma Sakaja kujiondoa kwenye ule mswada ama kujiondoa kama shahidi kwenye mswada ambao unatafuta kumng'oa Rigathi Gachagua mamlakani. Number one, it is because of political pressure. Pressure za kisiasa ndizo ziliweza kufanya Mr. Johnson Sakaja kujiondoa kuenda kutoa ushahidi ili Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. Kumbuka kwamba sitaki tuweze kupoteza wakati, na mimi sio sympathizer wa Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua has some significant in political area in Kenya. Gachagua kuna mashabiki zake kote nchini, and that is why umeweza kuona wananchi wakisema kwamba kufa makanga, kufa dereva. Mfano, ukiangalia katika kaunti ya Nairobi, Gachagua controls almost half of the county of Nairobi. Gachagua controls it. Mashabiki ni wengi sana ambao wako katika kaunti ya Nairobi. And in fact, niliweza kuelezwa kwamba katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Gachagua ndiye aliweza kupigia Sakaja kampeni katika kaunti ya Nairobi mpaka akashinda kiti cha ugavana. So Sakaja ameweza kupiga hesabu kwamba yeye ni kijana ambaye ameweza kujitosa kwenye ulingo wa siasa juzi tu, kwa sababu kutoka 2013 I think alikuwa ni Secretary General wa chama cha Jubilee. 2017 akaulizia kiti cha useneta kaunti ya Nairobi. 2022 akaulizia kiti cha ugavana. So Sakaja ni kijana mchanga sana kwenye mambo na siasa. Amepiga hesabu kwamba kwenda mbeleni maybe 2027 tena atataka kuweza kurejea kwenye kiti cha ugavana. Kwenda mbeleni atataka uungwaji mkono wa jamii ya Mlima Kenya.
So kuweza kumsaliti Rigathi Gachagua kuenda kutoa ushahidi kwenye bunge la seneti ili aweze kuondolewa mamlakani, maybe kwenda mbele hawataweza kumpea uungwaji mkono wa kura. So because of political pressure ndio iliweza kumfanya Sakaja akaamua wacha aweze kujiondoa. Maybe kwa kijana yeyote yule wa kisiasa, kila mtu akona ndoto zake. Kama vile William Ruto nilisikia alisema kitambo sana alikuwa anataka kukuwa president. Maybe hata Sakaja na yeye mbeleni anataka kukuwa president wa taifa la Kenya. Ataendaje kuomba wanamlima Kenya kura kipindi ambapo aliweza kuchangia Gachagua kuondolewa mamlakani maybe. So because of political pressure, hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo iliweza kumfanya Sakaja kuweza kujiondoa ili asije akatoa ushahidi Gachagua aondolewe mamlakani. Sababu number 2, I think it is because of pressure from political allies and stakeholders or tycoons within the county of Nairobi and nationwide. Najua maybe Gachagua, okay, maybe Sakaja aliweza kupokea pressure kutoka kwa wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba wewe waachana kabisa kwenda kutoa ushahidi kutaka Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. Maybe tuko na tycoons. Unajua, wacha nikwambie, kwenye ulingo wa siasa sasa hivi lazima ukuwe na someone who is behind you. Unaona hata William Ruto alikuwa na some tycoons ambao walikuwa na sponsor kampeni zake. So maybe na Johnson Sakaja na yeye alikuwa na tycoons kutoka upande wa Nairobi ama political allies ama stakeholders wa kaunti ya Nairobi ambao waliweza kumshauri kwamba waachana kabisa kujiingiza kwenye masuala ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na inaonekana kwamba Sakaja akaweza kusikiliza. Sababu namba 3, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kufanya Sakaja akaweza kujiondoa kutoka kuwa shahidi atakayetoa ushahidi ili Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani, according to my thinking, it's either Sakaja, governor wa kaunti ya Nairobi, aliweza kugundua kwamba huu mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani haukukuwa mswada ambao uko na ushahidi. Maybe aliweza kugundua kwamba huu mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani umeweza kuletwa kisiasa, politically instigated. Akaona kwamba hataki kukuwa mmoja wa wale ambao watakuja kutumika kumtoa kwenye ulingo wa siasa mmoja wa wanasiasa. You know, when someone is being impeached for the next 10 years hawezi akagombea kiti chochote. Unanielewa? So Sakaja akaweza maybe akaweza kugundua kwamba huu mswada ni wa kisiasa tu, wanapigania mambo na siasa. Akaona ni heri awache kujiingiza ndani. Number 4 na ya mwisho, unajua, acha nikuambie, maybe Sakaja aliweza kugundua kwamba hata yeye ni corrupt leader, anataka kuweza kumng'oa Rigathi Gachagua mamlakani because of tribal, meaning hata yeye atakuja kuondolewa mamlakani, kwa sababu nimekuwa nikisikia watu wa Nairobi wakimtuhumu Rigathi Gachagua, wakimtuhumu Johnson Sakaja kwamba ameweza kufyonza pesa ambazo zinapaswa kuweza kufanya maendeleo katika kaunti ya Nairobi. Kuna kipindi ambapo niliweza kusikia kwamba kuna mswada ambao ulikuwa unaenda kuletwa kumuondoa Sakaja mamlakani, but Sakaja akafanya biashara na Raila Odinga, so wale MCAs wa chama cha ODM wakaungana na wale wachache ambao Sakaja alikuwa nao, so sasa hivi Sakaja hawezi akafanyiwa chochote katika kaunti ya Nairobi. Maybe Sakaja ameweza kugundua kwamba hata yeye huenda mswada ukaweza kuletwa wa kumuondoa mamlakani because hao wanasiasa, let me tell you, wanajuana kwa vilemba. Wanasiasa wanajuana kwa vilemba. Maybe Sakaja aliweza kugundua kuna makosa ambayo aliweza kufanya mahali, aidha Gachagua ameweza kuyajua, so Gachagua anaweza akaondolewa, lakini Gachagua akikuwa nje asponsor watu fulani walete motion wamuondoe Sakaja mamlakani. I don't know what is your take. That is my take, ladies and gentlemen. Sema nasi kwenye kipindi ama kwenye kitengo cha commenting section. Je, unahisi ni kwa nini Sakaja aliweza kuamua kujiuzulu kwenye mswada wa kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, na alikuwa ameandikia seneti, bunge la seneti barua kuwaomba kwamba akuwe shahidi, akuje kuelezea jinsi ambavyo anahisi kwamba Gachagua anachochea ukabila katika kaunti ya Nairobi. And maybe ameweza kugundua kwamba kaunti ya Nairobi watu wengi ambao wanakaa pale ni supporters wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo 2027 hataweza kupata kura, akaamua ni heri aweze kuachana na kwenda kushuhudia Gachagua aondolewe mamlakani. That is my take. See you in the next video. Asanteni sana.